Ninakusalimia tena ndugu yangu mpendwa. Hakuna kitu natamani tushare jioni ya leo au wakati huu. Kitu chenyewe kinatoka kwenye kile kitabu cha Wakorinto ile sura ya 15, Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 45. Hapo ndipo ambapo nitajenga juu ya kitu hiki ambacho ninatamani tushare. Kuna ufanano kati ya Adam na Yesu. Kuna uhusiano mkubwa kati ya Adam na Yesu. Na kuna uhusiano mkubwa kati ya bustani ya Eden na Gorigota au pale Kalvari ambako Yesu alisulubiwa. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 21, maandiko yanasomeka pale na kuna kitu kinazungumzwa ya kwamba Mungu akamletea Adamu usingizi mzito. Alafu alipomletea usingizi mzito akampata mwanamke kwa kutoa sehemu ya ubavu wa Adamu, alafu akafunika kwa nyama, baadaye akapatikana mwanamke. Sasa jambo hili au tukio hili au tendo hili ambalo ni la kibiblia kabisa linakwenda kufanana na kile kilichotokea kwenye kile kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 19 mstari wa 34. Yesu alipokata roho, askari mmojawapo baada ya kuona Yesu amekata roho akamchoma mkuki ubavuni. Alipomchoma mkuki ubavuni ndipo yakatoka maji na damu. Sasa unatakiwa kuelewa ya kwamba Adamu alipoletewa usingizi mzito, sasa katika usingizi, niende kidogo kwenye mambo ya medicine au mambo ya afya. Kuna stage au cycle ya usingizi au stage au cycle of sleep. Kwenye zile stage of sleep au kwenye zile hatua za kulala, kuna hatua ya kwanza inayoitwa kulala au sleeping. Kuna hatua ya pili inaitwa deep sleep, alafu kuna hatua ya tatu inaitwa awakening, maana yake kuamka. Sasa level gani ambayo alikuwa nayo Adam? Adam alikuwa kwenye level ya deep sleep. Sasa kwenye level ya deep sleep, katika zile stage za kulala au za usingizi, ni stage inayofanana na mtu aliyekufa, maana kupumua kunashuka, mapigo ya moyo yanashuka, muscles kwenye miguu zinalegea, unanielewa? Na macho yanashindwa ile movement ya macho ya jicho inakwenda inashuka, mwisho wa siku ina stop. Kwa hiyo anakuwa sawa na mtu aliyekufa. Kimsingi miguu ya mtu inakuwa kama imeparalyze, na ndio maana huwezi ukimwamsha mtu aliye kwenye level ya deep sleep ni sawa na marehemu. Unaweza ukamhamisha ukampeleka sehemu nyingine. Sasa katika hiyo level alipofikia Adam, ile level ya kati ya usingizi, ndipo Mungu alipoutwaa ubavu wake akamuumba mwanamke. Sasa ninaashiria nini? Kumbe kupitia Adam linapatikana kanisa. Maana kibiblia mwanamke ni alama ya kanisa. Kwa hiyo kumbe ndani ya ubavu wa Adam lilitoka kanisa. Kinachotokea msalabani au Gorigota au Kalvari, ninasema kwamba ndiyo maana inafanana na pale ambapo Adam alipolala na akapatikana mwanamke. Yesu alipokuwa msalabani, baada ya mateso na kutundikwa, alikata roho. Unanielewa? Alipokata roho Yesu, inatutafsiria vizuri kabisa sawa na ile hali aliyokuwa nayo Adam ya usingizi mzito. Alipokata roho Yesu, askari alipochoma mkuki kwenye ubavu wa Yesu, yalitoka maji na damu. Unaelewa maana yake? Kupitia ubavu wa Yesu lilipatikana kanisa. Kwa nini kanisa? Kwa sababu maji na damu yanawakilisha uzao mpya. Na ndiyo maana utanielewa vizuri kwenye mambo ya leba, Kwenye mambo ya leba, na deliverance kwa mwanamke huwa yanaanza kutoka maji, alafu inafuata damu, ndio mtoto anazaliwa. Kwa hiyo kama kwenye ubavu wa Yesu alitoka maji na damu, inamaanisha Yesu alilizaa kanisa Gorigota, au Yesu alilizaa kanisa msalabani. Ishara ya maji na damu inafafanua ya kwamba ni kuzaliwa kwa mtu mpya, mwanadamu mpya, ulimwengu mpya, kanisa jipya. Huo ni uhusiano kati ya Adam na Yesu, au ufanano, au Ufanano au uhusiano kati ya bustani ya Edeni na Goligota. Lakini pia kuna tukio lingine ambalo linaleta uhusiano kati ya Adamu na Yesu. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Shetani anakwenda kumjaribu mwanamke. Sasa kwenye majaribu yale yako majaribu matatu aliyasema. Jaribu la kwanza kabisa alisema, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, Mathayo sura ya 4, anamwambia Yesu Shetani. Shetani anamwambia Yesu, badili mawe kuwa mkate. Angalia, jambo hili ndio lile lile alilolifanya kwa Eva. Akasema hivi, mti huu sio kwamba mmezuiliwa kula, ila Mungu anajua mkila mtafanana naye. Ni chakula hicho, na kula kwenye jiwe kuwa mkate ni chakula. Kwa hiyo jaribu la kwanza la shetani kwa mwanamke ambaye ni kopi au chapa ya Adam ni chakula. Na jaribu la kwanza kwa Yesu Kristo alipokuwa mlima wa majaribu ni chakula. Utofauti kati ya Yesu na Adam, Adamu alishindwa na shetani. Yesu alishinda jaribu lile lile ambalo shetani alimletea Adam, Yesu alilishinda. Na kwa nini alilishinda? Alilishinda kwa sababu ndani yake ilikuweko nguvu ya Roho Mtakatifu iliyolifunua na kulithibitisha neno, kumkataa na kumshinda shetani. Kimsingi neno la Mungu haliwezi kuwa na nguvu kama hakuna maombi yanayoliback up lile neno. Yesu aliingia kwenye mfungo wa siku 40 ili kuback up, kuliwezesha, kuactivate neno la Mungu ili liwe na mamlaka yake kamili na nguvu zake na utendaji wake. Hivyo basi Yesu na Adam wanafanana. Jambo la tatu linalothibitisha ufanano uliopo kati ya Yesu na Adam, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:45 inasema hivi: Mungu alipomuumba Adam, Adamu akawa nafsi hai, lakini Yesu ni nafsi yenye kuuisha. Kumbe utofauti kati ya Adamu na Yesu ni huu: Adamu alikuwa nafsi hai, Yesu ni nafsi yenye kuuisha. Kimsingi ndani ya Adamu hakuna uhai utakaowafaa wengine, ila ndani ya Yesu uko uhai wenye kuwafaa wengine. Na ndio maana Yesu anaitwa nafsi yenye kuuisha. Maana yake kuuisha nafsi zilizokufa katika dhambi. Maana yake ndani ya Yesu kuna uhai wa kimungu unaoweza kumfanya mwanadamu akawa hai kutoka kwenye nguvu ya dhambi.